Matumaini yangu ni kwamba hu mweri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako ImaniMcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambayo tayari mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa ameshatoa kwetu, nami kama kawaida leo naja kuinukuu katika lugha ya Kiswahili. Kama jinsi mnavyoona, tema ya siku ya leo inahusu mada ambayo inawahusu walio wengi sana katika hali hii inayoonekana. Maana tunapoongelea kuhusiana na malaika zaidi sana ambayo wataita kwa jina la Rafaeli, walio wengi, baadhi, sio wote, lakini maana katika Ukristo tuseme malaika wanaojulikana zaidi sana, wengi sana wanaotajwa zaidi, kuna huyu ambaye wataita Gabrieli, kuna Mikaeli, kuna Urieli, lakini kidogo na yeye Rafaeli. Na Rafaeli ni kidogo kwa sababu anaongelewa katika vitabu ambavyo havipatikani ndani ya vitabu vingine, na zaidi sana Ukatoliki. Kwa mfano vitabu vya Katoliki kule wanaongelea, ndio maana utakuta haya majina Urieli nani, Rafaeli vinapatikana, lakini wale ambao wanasema kwamba Biblia yao ina vitabu 66 hawawezi wakapata majina mengine ambayo kama jinsi nilivyosema. Sasa alikuwa nani hasa? Kwa sababu katika hali hii inaonekana kuna watu wengi ambao wanaongelea tofauti zaidi sana kuhusiana na hizo roho za juu. Walio wengi wanasema kwamba mnapoangalia hata kwenye mitandao ya kijamii, hata mnapoenda kwenye Google, mnapoenda kwenye, nasema tu mtandao, kwenye internet, mkiandika kwa mfano malaika Rafael, kama kawaida yao watawaonyesha ni mzungu ambaye kama kawaida yao ni mzungu tu. Historia yote kuhusiana kwamba labda ni mweusi, hiyo haiwezi ikapatikana, haiwezi ikajulikana. Na hata wanafikia kipindi ambapo wanachora hata malaika kwamba ni watoto wadogo, makerubi watoto wadogo. Kuna malaika wengine ambao watachorwa kwamba ni wanawake. Yaani kuna mambo mengi, lakini wote hao wanaonyeshwa kwamba ni wazungu. Ila hawakufanya hivyo kwa sababu wafanye, hapana. Wanajua ni nini maana ya kufanya mambo kama hayo, kwa sababu wanajua kwamba picha inazungumza sana, picha inaongea sana, na ni kitu ambacho kikiona kinabaki ndani ya ufahamu wako na kinabaki kabisa, kukiondoa inakuwa ni vigumu zaidi sana. Ndio maana sote hivi wakati tulipopokea ukweli, tulipata wakati mgumu zaidi sana kuondokana kabisa kikamilifu na huu ujinga ambao tuliwekwa ndani ya utu wetu, yani hata ndani ya mifupa, mishipa, kila kitu kilikuwa, yani mambo yote yalikuwa tayari yameshaingia. Hata unapoenda kwenye maombi unamuona yuko kwenye msalaba tu. Kwa hiyo ni mambo ambayo kwa kweli wanajua kwa nini wanafanya mambo kama haya. Sasa taarifa ni kwamba ndugu zangu, kwa nyinyi msiojua, kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kugundua mafundisho haya, hapa umefika nyumbani. Nakwambia hapa umefika nyumbani, ndio mafundisho halisi yote ambayo unayosikia nje na huu ukweli ambao unaongelewa hapa ni uongo mtupu, kwa sababu kweli ni moja na sio mbili, na kweli imesimamia hapa, sio kujidai, lakini hata wewe mwenyewe tu ukichunguza tu utakuja kuona kwamba tunachokiongea ni ukweli. Mafundisho yote ambayo tumeshayatoa, video zaidi ya 700 hapa kwenye channel hii utazipata. Maswali yote ambayo unaweza ukawa nayo ya kutosha kabisa yanajibiwa katika hizo video zote ambazo tumeshazitoa. Kwa hiyo wataonyesha hivyo, lakini uhalisia ni kwamba roho zote za agizo kuu la vitu ambao wataita malaika, makerubi, sijui masherafi, wote ni weusi, kwa sababu mambo ya kiroho ni suala la rangi na hakuna zana yoyote ile ya ubaguzi kati yake, hapana. Lakini ni uhalisia ambao upo, yani kila kitu kama jinsi kilivyokuwa, lakini watachora kwa sababu wanajua. Hao wengine watakaojiita wa mashahidi wa Yehova watakuja na mnara wa mlinzi, watakuja na kitabu chao ambao wataita Amkeni, watachorachora mambo yao, ni wazungu tu. Yaani watachora hayo mambo hadi hata paradiso utawaona ni wao tu. Waulize wana weusi wako wapi, hamwezi mkawaona. Yaani hata paradiso zao ni wao wenyewe ndio wamejaa humo, lakini hautamuona mweusi. Kwa hiyo hayo ni mambo yao, hayo sio ya kwetu, kwa sababu wanaoyafanya wao hayana ukweli hata kidogo ndani yake. Ndugu zangu, huu ukweli ambao ninawaambia ni ukweli halisi. Hamna haja ya kuogopa, kwa sababu huu ndio ukweli wenu ambao mlisahau, na hilo ndio linafanya mupatikane katika hali kama hiyo. Watu weusi wanalia sana, kuna matatizo, kuna magonjwa, kuna njaa, kuna hili, kuna mambo, ukosefu wa haki. Haya yote ni kwa sababu ya hizo takataka ambazo watu weusi walizipokea. Na naposema takataka, yani aina zote za dini ambazo watu weusi wamekumbatia, wameweka, wakasema kwamba hizi ndio dini ambazo zipo.
lengo kwamba liwaokole waingize katika paradiso hiyo. Nawaambia hata mulie namna gani hiyo paradiso hamwezi mkaingia. Hii nawaambia hiyo, hata ingelikuwa kwamba labda paradiso ipo, hakika mungebaki nani nje tu. Hii nawaambia, ikiwa hapa duniani hao mnaosema kwamba waliwaletea hiyo paradiso yao, wanawaweka tabani hapa katika hali inayoonekana, wanawanyima hili ile raha ambayo mnatakiwa kuwa nayo mkiwa katika hali inayoonekana ya mwili. Sembuse sasa na hii raha wanasema ya hapa duniani haiwezi kafanana na raha ya paradiso. Sasa kama wanakunyima hiyo raha hapa duniani, ndio watakuachia kabisa upate hiyo raha katika hiyo paradiso ambao wanakuahidi. Kwa hiyo fanyeni akili, fanyeni angalisho na muwe na akili kuhusiana na mambo ambayo mnayoyafanya. Kwa hiyo leo sisi tutaenda kugusia huyu ambao wataita Rafaeli. Rafaeli alikuwa nani? Jina lake halisi ni nani? Kwa sababu tunaposema kwamba yeye alikuwa mweusi, lazima hata jina lake pia litakuwa la watu weusi. Hilo mlielewe vizuri. Kwa hiyo Rafaeli, Mikaeli, Gabrieli, haya mambo yote haya, hawa wote hawajawahi kuwepo. Akina Mikaeli wa Gabrieli, hawa wajamaa wote hawajawahi kuwepo. Sikilizeni kwa makini, hao malaika wote ambao watawaambia kila aina ya majina ambao watabuni, hawa wajamaa wote hawajawahi kuwepo, wamebuni tu. Ni historia ya kweli ya watu ambao waliokuwepo, ya roho za agizo kula vitu ambao wapo, ndio wakachukua tu wakabadilisha majina wakapachika kwamba msika fulani huyu ataitwa hivi, huyu ataitwa hivi. Na hivi ndivyo ilivyo hata kwa huyu ambao wataita Yesu. Yesu hajawahi kuwepo. Ni historia halisi ya Kristo wa kweli ambaye ni Joseph alikuwa mweusi, ndio watachukua, watabadilisha, wataweka na watamuweka kwamba ni yeye. Watu watasema Yesu. Ni lini amezaliwa? Ni lini ametokea? Kuna vithibitisho gani kuhusiana na kuwepo uwepo wake? Hakuna. Lakini ni hiyo Biblia tu ndio inataja alizalizaliwa katika kipindi cha Mfalme Herode Mkuu. Na unapoangalia kipindi cha Mfalme Herode Mkuu, Herode Mkuu alizaliwa na kufariki kabla hata ya huyu wanaita Yesu hajaja. Lakini kitabu sijui kama Luka kama Marko inasema kwamba alizaliwa katika kipindi cha Mfalme Herode alipokuwa bado mfalme. Huu ni uongo, kwa sababu Mfalme Herode alizaliwa kabla ya kuzaliwa huyu Yesu wenu na akafariki mwaka wa 4 nafikiri kabla ya huyu mnayeita Yesu aja. Sasa kwa ili kuonyesha kwamba huyu jamaa hajawahi kuwepo, ni uongo ambao wenyewe wanahunda. Mnaweza mkaangalia nani biografia za nani wasifu nani wa huyo watakaita Mfalme Herode Mkuu. Kwa hiyo muwe watu wa kuchunguza. Haya tunayoyaongea sio katika lengo la kupandisha aina fulani ya rangi juu na nyingine jamii nyingine ishushwe chini. Tunaweka kila kitu pa nafasi yake, uhalisia kama gisi mambo yalivyokuwa, ndugu zangu. Kwa hiyo hilo muelewe vizuri. Sasa tutaenda sasa kuangalia huyu watakaita Rafaeli, jina lake halisi alikuwa nani, na mara yake ya kwanza kuja katika, je, aliwahi kuja katika hali inayoonekana? Aha, na kama atakuja atamjia nani, katika lengo gani? Haya mambo yote lazima ndugu zangu mwende kuelewa, mwende kupata kujua, kwa sababu ni mmoja kati ya kaka zetu wa kiroho. Lazima mjue kazi yake ambayo anayoifanya. Tunaenda katika kitabu cha Ebotedi sura yake ya kwanza mstari wa 437. 37. Hilo lazima mulielewe, na hicho ndio kipengele cha kwanza, ni wakati gani, lini, mara ya kwanza ambapo yeye huyu matakaita Rafaeli alipoingia katika hali inayoonekana. Ebotedi sura yake ya kwanza mstari wa 437 inasema, muda mrefu baada ya matukio haya, mnatakiwa kuelewa kwamba hii ni historia ambayo anayeeleza hapa ni si mwingine, ni mtu mwenyewe, mtu mweusi, mtu wa kwanza ambao watabadilisha jina lake, watamuita Adamu, Adama, sijui n'importe quoi. Hao wote hawajawahi kuwepo. Adamu na Eva wote hawajawahi kuwepo. Ni historia tu ya kweli ambayo ilichukuliwa wakabadilisha tu, wakaweka wahusika wao wazungu, lakini ni historia ya watu weusi ambao waliwahi kuzaliwa wa kwanza. Hilo mwelewe vizuri. Achana na hao Wakristo wengine ambao vichwa vyao hakuna kitu chochote, hawafikirii vizuri, wanawaambia kwamba oh, mtu wa kwanza hakuwa na rangi, hakuwa na rangi, mtakuwa mko sawa. Na wengine wanasema kwamba mtu mweusi, mtu wa kwanza alikuwa na rangi, alikuwa kama vile nani hiyo zebra ambayo mweupe, mzungu nani. Ndugu zangu hapa, achaneni na ujinga huo. Huu ujinga umepitwa na wakati. Tuko katika nyakati za maarifa, nyakati za teknolojia. Mnaona gisi mambo yanavyoendelea. Mnaona hii AI ambayo wanaita artificial intelligence. Haya mambo yote artificial intelligence, acheni nayo hayo yote. Sio kwamba haya mambo hayajawahi kuwepo. Hakuna kitu kinachoitwa artificial intelligence, haipo. Kwamba akili bandia, hakuna mambo ya akili bandia, kwa sababu nyuma kuna watu, nyuma kuna wanadamu. Sio kwamba ni bandia, no, ni akili ambayo ipo tu. Ni kama vile mtu anachukua nani calculator, Mtu unaulizwa 57 kujumuisha kwa mfano 73 hii ni ngapi? Unaangalia unashindwa. Au yeye anachukua nani calculator, anapiga papa papa, anakuja kusema calculator ina akili sana kuliko mtu. Hamko sawa za namna gani? Ni mtu ndiye aliyefanya hiyo program, aliyeweka program kwenye nani calculator. Sasa nani aliye na akili? Yani calculator ina akili kweli kweli? Ni mtu ndiye anayefanya hiyo program. Na ndio maana hata haya mambo ya AI ambayo mnaita AI, wengi watasema kwamba ni akili bandia. Akili bandia kwa namna gani? Hakuna swala la akili bandia, nyinyi tumieni akili. Ni akili. Kuna wanadamu ambao wako nyuma, kuna watu ambao wako nyuma ya haya mambo, wao ndio wanaweka hizo. Ni mambo ya maformula, wanachukua hili na hili, wanaweka hili pa pa pa, kila kitu kipo, ni akili ndio wanafanya, wanatumia. Kwa hiyo muelewe vizuri. Sasa ilifika katika kipindi hicho, yani kabla hata ya gharika, kabla ya mseto, kabla ya rangi zingine hazijaja katika hali inayoonekana, haya mambo ambayo tunaenda kuongea hapa ni moto mwenyewe anayeelezea. Akasema kwamba sasa ni kipindi ambapo tayari muda umefika, wanataka kunyakuliwa ili kurudi katika agizo kuu la vitu. Tofauti na Biblia za kisasa, wanasema kwamba Adamu alifariki akiwa na umri wa miaka 930. Adamu alifariki, lakini hawatawaambia kwamba Eva alifariki, hapana. Kaini, nani, Abeli alifariki, lakini hawatawaambia kwamba Kaini alifariki. Kwa hiyo ni mambo ambayo wanawaficha, hamjui historia. Lakini sisi katika ukweli, ndio maana nawaambia kwamba mwalisia kabisa, halisia kabisa, hadithi halisi kabisa ni kwamba Moto ndiye mtu wa kwanza mweusi, mwanamke wa kwanza mweusi, naye pia aliitwa Muto, ambaye maana yake ni mwanamke. Hilo mlielewe vizuri. Sasa ilifika wakati ambapo wao walitakiwa kunyakuliwa, maana afariki Moto kwa sababu iwe kitu gani? Afariki ili iwe nini? Eh? Afariki kwa sababu iwe nini? Afe kwa sababu alifanya nini? Alitenda dhambi. Ndani ya Biblia zenu za kisasa wanasema namna gani? Wakati ambapo huyu mtakaita Mungu alipompatia sheria huyu nani Adamu asile tunda, kwamba atafariki akila hivyo, si ndio? Hakika mtakufa, si ndio? Aha. Mniambie ni wakati gani ambapo wakati alipokula akamaliza kula na akafariki, iliandikwa kwamba alifariki? Haikuanza sasa, oh, hata tumtengenezee hivi, hata tumfukuze, oh, tumuangalie mavazi, tumuandalie. Sasa kama yeye angekufa, kwa nini hakufariki hapo muda huu? Kwamba kila hii utakufa, kwa nini hakufariki? Bon, muda mrefu baada ya matukio haya, usiku mmoja mimi na mama yenu Muto tulipokuwa tumekaa wakati wa mwezi mzima chini ya mbuyu, huu ni mti Mutatedi na baadhi ya Bamululuma. Mutatedi ndio nani? Mutatedi ni roho anayewaongoza na kuwatawaza walioanzishwa. Ni yeye ambaye watamuita kwamba ni malaika wa Bwana. Ni yeye ndiyo mara nyingine watamuita kwamba yeye ni Yehova Yawe Elohim El Shaddai katika baadhi ya toleo. Lakini Mutatedi tunajua kwamba yeye ni mkuu kuliko miungu yote ambayo watu wanaweza wakaabudu, wanaweza wakafikiri. Moto mwenyewe, mtu wa mwisho kuumbwa, ana nguvu kuliko miungu yote ambayo imo katika dunia hii. Na nikienda mbali zaidi sana kwa kile ambacho watu wengine wasichokijua, mtu mweusi anayetembea kulingana na ukweli ana nguvu, ana uwezo, anashinda miungu yote kikawaida kwa uwezo alio nao, kwa sababu mtu mweusi yeye mwenyewe kwanza ni Mungu, tukienda kwenye upande mzuri wa miungu, kwa sababu kuna miungu ya uongo na kuna miungu ya ukweli. Aha. Kitabu cha Zaburi ya 82 inasema nimesema kwamba ninyi ni miungu wana wa aliye juu, lakini mnakufa kama wanadamu, ili kuonyesha kwamba hata Mungu mwenyewe huyu mnayeamini, mnayeabudu, ana watu wake ambao yeye anawaita kwamba ni miungu. Lakini tena mkienda kwenye kitabu cha Kutoka atasema kwamba msiwe na miungu mingine ila mimi. Sasa watu wanachanganyikiwa, wanasema kwamba Mungu ni mmoja. Sasa kama Mungu ni mmoja, namna gani yeye mwenyewe anaweza akasema msiwe na miungu mingine ila mimi? Ni kwa sababu yeye mwenyewe anatambua kwamba kuna miungu mingine, lakini yeye hataki nyinyi muabudu hiyo mingine miungu, mumwabudu yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye wivu. Bon, tunaendelea na mada, kwa sababu hiyo sio mada, mada ni hapa hapa. Muda mrefu baada ya matukio haya, usiku mmoja, mimi na mama yenu Muto tulipokuwa tumekaa wakati wa mwezi mzima chini ya mbuyu, Mutatedi na baadhi ya babu loloma, yani malaika mabao, yani ofanimu benone musangisedi ambayo tuita phoenix, bebute mudi ambayo tuita makerubi, vile vile sunga, aha, sunga ndani ya mabano Rafaeli, wala ndiye anaitwa Sunga. Sunga, na tutaenda kuambia maana ya jina hilo Sunga, maana yake ni nini. Kuna mkato Benengudi ambao utaita Gabriel. Ndio maana nikamwambia kwamba majina yote ambayo mnayoyasikia ndani ya Biblia, majina yote yaliyo ndani ya Biblia, ndugu zangu, yote hao wahusika wote hawajawahi kuwepo. Nasema, narudilia tena, na kaza maneno yangu, majina yote ambayo mnayapata ndani ya Biblia Kwamba watamuita huyu hivi, watamuita hawa jamaa hawajawahi kuwepo. Ni majina tu ambao walibuni, lakini hawa wahusika hawajawahi kuwepo, bali ni historia halisi ya watu weusi ambayo waliichukua wao, wakabadilisha majina, wakaona kwamba kwa sababu wangesubutu kuacha majina kama gisi yalivyokuwa, tayari wangelijulikana kwamba sio wao, kwamba ni watu weusi. Ndio maana hata unaposikiliza tu majina tu ya kaka zetu wa kiroho, unasikia mmoja anaitwa Sunga. Hata we mwenyewe utafikiri mzungu gani ambaye ataitwa Sunga? Mwingine anaitwa Benengudi, umeshaisikia wapi huko? Mwingine anaitwa Mene, mwingine anaitwa Mwaye. Mnaona haya ni majina ya watu weusi, lakini ni wa kiroho. Sasa kaka zetu hata pia walichukua majina yao wakabadilisha na hicho, au Gabriele huyu ataitwa sijui nani, na Mikaeli huyu ataitwa Urieli, huyu ataitwa Rafaeli. Rafaeli ni kitu gani? Haijulikani hata maana yake, lakini musika halisi aliitwa Sunga, ambaye wataita sasa nani? Rafaeli. Kwa hiyo kuna Benenguti ambao wataita Gabrieli, kuna Mene ambao wataita Mikaeli, kuna Mwaye ambao wataita Ureheli. Walitutokea. Kuna mkato Mutatedi alituhutubia na kusema moto na moto, mwanaume na mwanamke wa kipekee na jasiri, licha ya anguko bila hiari ambayo inahusishwa na adhabu na kumradi na dhabihu. Maana yake ni nini? Ndani ya Biblia za kisasa wanawaambia kwamba Adamu na Eva, Adamu alikubali, alidanganywa na mke wake akala tunda. Yes, huyu Adamu ambaye hajawahi kuwepo alikula tunda, alidanganywa na mke wake. Lakini mimi nawaambia ukweli kwamba kuhusiana na moto, anguko la moto, mwanaume wa kwanza ambaye wao watabadilisha jina wataita Adamu, hakudanganywa. Sikilizeni kwa makini, hakudanganywa, hakula tunda kama jinsi mnavyosema alikula tunda kwa sababu kwamba mwanamke alimdanganya. No, alifanya hivyo kwa hiari yake mwenyewe, na mtamwambia kwa nini. Ndio maana mambo ya kiroho lazima muyaelewe kama gisi yalivyo. Bila mzaliwa wa pili Zulula 100 hatuwezi kujua haya mambo gisi yalivyokuwa. Kitu cha kwanza, ikiwa tuseme kwa mfano huyu mnayeita kwamba Adamu, wakati mke wake ambaye wataita Eva alipokula hilo tunda, nyinyi mnasema sijui ni tunda ya namna gani, sijui kama ni tofaa, kama ni tunda ya namna gani alikula. Sasa mseme kwa mfano kama alikula hilo tunda huyu mwanamke, na alafu sasa akaja kwa mme wake, mme wake huyu ambaye mtaita Adamu angelikataa, ni nini kingemtokea huyu Eva? Na wauliza, huyu Adamu angekataa kula hilo tunda, ni kitu gani ambacho kingetokea kwa huyo Eva? Amweze mkasema aha, lakini mimi nitawaambia ambacho kingetokea. Huyu mnayeita Adamu angelikataa kula hilo tunda, ina maana kwamba Eva asingelibaki, angelitoweka, angeliondolewa. Hivi mnaelewa vizuri? Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo ndio maana sababu tunaporejea katika uhalisia, katika ukweli ni kwamba mtu ambaye ni mtu wa kwanza, yeye atakubali mafundisho hayo, sio tunda kama jinsi wanavyosema. Tunda inamaanisha ni mafundisho tu ambayo ilitoka kwa roho ambaye ni wa sayansi ya mema na mabaya. Huyo ndio aliyemwanzisha mwanamke, na ye mtu akakubali, kwa sababu mke wake alikuwa tayari ameshabadilika, aisha kuwa tofauti. Sasa yeye angekataa, asingechukua kwa hiari, mke wake angepotea, angeondolewa. Na sasa mke wake ambaye tena ni yeye mwenyewe moto, hivi mnaelewa vizuri? Kwa hiyo ameona kwamba haiwezekani, mimi siwezi nikajikataa mimi mwenyewe. Yaani mwanamke ametokana na yeye, na ina maana kwamba ni sehemu yake, na alikuwa hapo katika lengo la kumsaidia ili kuzirisha idadi inayojulikana. Sasa akiondoka, sasa yeye atabaki aenei tena. Hivi mnaelewa vizuri? Hawezi akaenea. Kwa hiyo aliamua kwa hiari yake mwenyewe kukubali mafundisho katika lengo la kumwokoa mke wake asipate kuangamizwa, asipate kuondolewa. Nyinyi mnaopenda mafunuo, ufunuo huo, hayo ni mambo ambayo tunayapata kila wakati tu, na mzaliwa pia anatufunulia tu kila kukicha, kwa sababu amekuja hapa katika lengo la kutuondoa katika ujinga ambao walituweka ndani mwake kwa kipindi cha makari na makari. Kila jambo na wakati wake. Huu ni wakati wa mtu mweusi kuamka, kuachana na takataka zote. Niliona video moja ambao baadhi ya kanisa ambayo ipo walikuwa na kile kifuvu kichwa hivi ndio wanaabudu, watu wanapiga makofi haleluya, wengine wanafanya mambo mengine hivi, watu wengine wanalalamika kwenye mitandao, inakuwa namna gani hii kanisa liko kanisa namna gani unafanya hivi? Na huyu ambao wataita papa ndio yuko na watu kikichwa au na kichwa, watu wanaabudu kichwa n'importe quoi.
Halafu nawaambia walio nyumbani huko, e bwana, mnaona gisi mambo yenu yanayofanyika huku? Wataambia ah, wao ni wao huku, sisi ni huku. Hauko sawa, hauko sawa. Wewe ni mkia, wao ni kichwa. Programu zote ambazo mko nazo ndani ya kanisa zinatoka kwao, makao makuu huko. Ndio maana hapa kunapohubiriwa hivi, unapoenda sehemu nyingine, hapo hapo katika hiyo dini yenu wanahubiri hivyo hivyo, kwa sababu ni program ambayo ipo kwa mwaka mzima, kuna program hivi. Kwa hiyo ikiwa kichwa kimeoza, samaki hiyo mtupe kabisa, hana maana. Sasa hamwezi mkajitetea mkasema kwamba sisi hatuko wao, hata wao kama watakubali ushoga, sisi hatuwezi tukakubali ushoga kwa sababu sisi, nyinyi ni nani? Nyinyi ni wenyewe tu. Aidha mtasema kwamba mtaanzisha mambo yenu, na kama mtaanzisha mambo yetu, muwaachie Yesu wao, mchukue vitabu vyao vyote muwapatie, muanze vitu vyenu nyinyi wenyewe. Sasa ebe hapo tutaelewa kwamba mumeanza mambo yenu. Uwezi ukasema kwamba kitu, yani viongozi wako wanafanya kitu kibaya huko na wanaweka na sheria, wanaamuru kwamba wanaruhusu kwamba hiki kinaweza kikafanyika ndani ya dini zenu, alafu mwewe mnasema kwamba sisi hatukubaliani. Wewe unakubaliana na nani? Kama ukubali toka. Si ndio maana nyinyi wa Protestanti mlitoka, nyote wa Protestanti nyote ni wa Katoliki, kwa sababu watu walikuwa kitu kimoja. Baada ya kuona kwamba wamenyimwa kile ambacho hawakutaka, hawakupata, nao pia wakatoka, wakasema wakawa Protestanti, wakajiprotesti, wakafanya protest, wakatoka, wakaanza mambo yao nao pia, kwa sababu hawakuona kile ambacho walichotaka kupata hawakukipata. Mnaona? Kwa hiyo ndugu zangu, fanyeni akili, yani tumeni akili, fanyeni angalisho katika mambo mnayoyafanya. Mambo sio mambo ambayo tulikuja tu tukaambiwa na tukaweka ndani ya ufahamu wetu. Mambo tu ambao walisema na sisi tukakubali tu, tukabaki katika hiyo, katika ufahamu. Unapoambiwa bwana chunguza, nitachunguza nini? Mimi nimeshaamini tu. Mimi siwezi nikachunguza tena. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yangu na wengine. Achana hizo historia hizo za kukaririshwa kama vile mtoto mdogo. Chukua muda wa kutafakari, chukua muda wa kuangalia mambo yamebadilishwa, mambo ni mabaya. Ukija kugundua haya mambo utakimbia humo haraka. Uchawi unatendeka humo, ni uchawi ndio unafanyika katika hizo dini zote. Kimbieni, mutapoteza muda wenu bure, mtajiangamiza nyinyi wenyewe. Hakuna wokovu ndani ya hizo dini zote, ndugu zangu, katika imani zote hakuna wokovu. Wokovu ni hapa hapa. Sauti yangu hii mtasikiliza tu, na wakati utafika ambapo wengi watajua kwamba tulikuwa katika ukweli. Hilo ndio jambo mimi nafurahi sana, shukuru sana. Na wengi hata wanakataa, wanajua kwamba tuko katika ukweli, hatuna tatizo, tunaendelea. Kwa hiyo moto wakati huo sasa wanawaambia kwamba ni mara ya kwanza kuhusiana na ni Sunga kwa mara ya kwanza kuingia katika hali inayoonekana, kwa sababu ndani ya Biblia za kisasa hawawezi wakawaeleza ni wakati gani, aza ni lini aliwahi kufika kweli duniani, aza namna gani, hawawezi wakawaambia kwa sababu hiyo historia hamzijui. Kwa hiyo kipengele cha pili, jina lingine la Sunga. Kwa hiyo Sunga, kwanza jina hilo linamaanisha kwamba ni kuokoa. Ehe, kuokoa, hizo nikasema kukomboa, sawa tu, kuokoa. Unaona, hilo ndio maana ya jina la Sunga. Sasa ana jina lingine, na tunaposema jina lingine, yaani ni udhihirisho mwingine wa kwake. Hivi sijui kama unaelewa vizuri, yaani ni udhihirisho mwingine wa kwake yeye, ili kubeba hilo lingine jina. Sasa hilo jina nini? Ni jina gani? Kitabu cha Dubise sura yake ya kwanza mstari wa 353 hadi 358 nasema, Dibangale na Biedi walinirudisha kwenye uhalisia usioelezeka, kuna mabano, usiofikirika, usiosemeka, tunafunga mabano, ambapo nilikuwa nimemwona Mutatidi. Lakini wakati huu nilimwona Mutatidi amesimama pale. Ina maana kwamba wanaposema wakati huu nilimuona alikuwa amesimama, lakini wakati huu ina maana kuna wakati mwingine ambaye alimuona lakini hakuwa amesimama. Pamoja naye umati wa Basangwa Tuba. Basangwa Tuba ndio mtaita malaika wakuu kama gesi mnavyosema. Miongoni mwa Basangwa Tuba, yani malaika wakuu, nilimtambua Sangwa Tuba, yani malaika mkuu mwenye nguvu na wakutisha anayejulikana kwa jina la Munganga. Oh. Munganga ambaye tena ni Sunga. Hivi mnaelewa vizuri? Kwa hiyo Munganga ndiye Sunga ambaye watu wataita tena Rafaeli katika tafsiri zao. Maana nimewaambia kwamba Sunga ni Yani kuokoa, kukomboa, aweza kuokoa ndio sunga, lakini munganga pia ni kuponya, ndio maana yake. Ndio maana kuna watu ambao wataitwa wanakuwa wanaitwa kwa mfano munganga. Wengine wanasema ah, bwana naenda kwa mganga, bwana naenda kwa mganga. Bo, waganga kwa sasa hivi kikawaida jina tu mganga haijakuwa na neno, sio neno mbaya, lakini sasa wale ambao ni wabaya ndio watalitumia kwa namna mbaya ya kufanya mambo yao ya kishetani, ya kichawi. Lakini kabisa unaposema mganga, yaani munganga, yani ni mponyaji tu, maana yake ndio munganga. Ndio maana hata madaktari walikuwa wanaitwa munganga. Baba yangu mimi alikuwa mganga, alikuwa nani? Alikuwa daktari, lakini katika nani Kiswahili kingine alikuwa anaitwa munganga. Ninaenda amunganga, amunganga, amunganga. Hiyo ndivyo walivyokuwa. Alikuwa nani daktari hospitalini huko. Kwa hiyo ndio maana hata kikawaida ni mponyaji, ni mtu ambaye anaponya watu kwa namna ya matibabu. Lakini kwa sasa hivi sasa wale wanaofanya mambo ya matibabu ya asili ambao nao pia wanaweza wakaitwa tu wanganga kama wanafanya kulingana na ukweli, sio kwamba ni mambo ya kuita mademon, labda ni mtu tu ambaye amesomea, anajua tu mambo ya mimea nini, alafu anatibu watu kuhusiana na hilo. Sio kosa, hata katika ukweli hakuna tatizo, hakuna tatizo kutumia nani dawa za mitishamba haina shida, lakini isitumiwe katika mambo mengine. Ah, leta jogoo ili nikufanyie hivi, leta kuku, ulete njiwa mweupe alafu nikupatie. No, haya mambo tayari ushirikina umeshaingia. Ehe. Lakini kama ni mtu ambaye anajua tu, anaweza kakuonyesha, chukua dawa hii, fanya hivi, fanya hivi, basi hakuna mambo mengine ya kunuia, hakuna mambo mengine ya kuwasha mishumaa, buji vingine bado. No, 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 haina haja. Mkiingia katika hilo, hapo mambo yameharibika. Kwa hiyo munganga maanake ni mponyaji, yaani huu ni aina nyingine ya udhihirisho wa kwake. Hivi nitawauliza, ndani ya Biblia za kisasa wanawaambia kuna wakati ambapo kuna malaika mmoja ambaye alikuwa kila wakati fulani, kila mwaka nafikiri, anakuja anapita ndani ya maji, anapita sijui anatikisa maji pap, alafu anaondoka. Kwa hiyo yeyote ambaye atakuwa wa kwanza kujitupa humo, haijalishi ni ugonjwa gani ambaye alikuwa nao, alikuwa anapona. Huyo malaika ni nani? Aha. Anaitwa nani? Na ndani ya Biblia za kisasa wanasema mtu mmoja, lakini katika ukweli ilikuwa kwamba anapopita, yani yeyote ambaye yuko pale aliye na aina yote ya ugonjwa akijitupa tu humo, sio kwamba wa kwanza. Wa kwanza si ni vurugu hiyo nyinyi eh? Wa kwanza wengine watasukumana, wengine wataumizana. Huu utaratibu gani wa kiroho ambao mko nao nyinyi? Ni yeyote anayejulikana tu ambaye alikuwa mgonjwa akijindani, akiingia ndani ya maji alikuwa anapona katika kipindi hicho. Sio tanayo, sio mada. Kwa hiyo yeye mganga ndiye tena Sunga, ndio jina lake lingine hilo katika upande mwingine, kwa sababu kuna maana yake. Unapokuwa mgonjwa, mwili hauko sawa, yeye anakuja kwa upande huu, anakuja katika uhalisia, tuseme namna gani, katika tawi hilo la munganga ili kukuponya utoke katika hiyo hali. Unaona, tuseme kwa mfano mtu alikuwa amepagawa na demon tuseme, anakuja katika umbo lingine, anakuja katika ufahamu, katika uhalisia mwingine ambao ni wasunga, anakuja kuokoa, anakuja kuondoa katika vifungo hivi vya mudimavu vya demons. Ni hivyo ndivyo ilivyokuwa. Pia nilimtambua Sangwa Tumba mwenye nguvu na wakutisha anayejulikana kwa jina la Mene, ambaye Teta Mikael, ikiwa ni pamoja na Basangwa Tumba, yani malaika wakuu Sunga Rafael ambaye tumesema, ambaye bado ni malaika mkuu munganga katika sura yake nyingine. Yani anaposema sura nyingine, yani ni katika namna yake nyingine, katika udhihirisho wake mwingine tuseme, ili watu wapate kuelewa vizuri. Lakini pia kulikuwa Benengudi na Mwaye. Basangwa Tumba walikuwa na vipengele vya kuvutia na vya kutisha kama vile Mutatedi mwenyewe. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba Sunga ambayo utaita Rafaeli ambaye tena ni munganga, yeye ni wanasema ni Sangwa Tumba ambaye wataita ni malaika mkuu, lakini pia tena ni katika kategoria ya walinzi. Yes, ni kategoria tena ya walinzi. Kipengele cha tatu ni iari ya munganga. Iari ya munganga kwa nini? Kwa sababu Wale wanaojiita Wakristo waweza wengine ambao watajiita wa manabii waalimu, kuna baadhi ambao wanasema kwamba malaika hawana hiari. Aha. Wanasema kwamba malaika hawana hiari. Wengine watasema kwamba mtu ni muhimu sana kuliko malaika. Nyinyi kwa kweli mko. Hata mimi wakati nilipokuwa katika ujinga ndivyo nilivyokuwa nimefikiri, kwa sababu kuna mmoja kati ya wachungaji wa uongo aliwahi kuja katika kanisa letu akahubiri akahubiri akatuonyesha kweli kweli kwamba sisi watu tuko muhimu sana kuliko hata malaika, kwa sababu malaika wanatamani kuwa, yani wanatamani wawe kama hata sisi basi. Kwa sababu mimi niliendelea tu na hiyo hali, nilifikiri tu hivi nikasema, kumbe malaika wanatutamani, yani wanatamani kuwa kama sisi. Oh, kumbe sisi ni muhimu kuliko hata malaika. Ndio maana watasema kwamba ndio maana, si mnaona, ndio maana malaika wanawalinda. Kwa hiyo malaika wanapolinda watu kwa mujibu wao ni kwa sababu wao ni kama vile watumishi wa watu, kwamba malaika wako pale, wamewekwa pale kwa sababu ya kazi, kuwafanyia watu kazi. N'importe quoi. Hayo ni kwa sababu watu wameenda kusoma maandiko aweza tafsiri tolewa ambazo hazina hata uhalisia wenyewe ambao upo. Namna gani wewe ambaye umezaliwa katika dhambi unaweza ukawa muhimu namna gani kuliko malaika ambaye yeye alizaliwa, aliumbwa akiwa katika utakatifu wake wote kikamilifu? Na hapa hatuongelei malaika walioanguka, tunaongelea wale ambao wapo hadi muda huu. Namna gani wewe unaweza kuwa na nguvu kuliko, yani unaweza kuwa muhimu kuliko yeye? Ho, malaika hawana hiari. Roho za giza nani za mbinguni hazina hiari. Hivi mnafikiri kwamba ingelikuwa kwamba hawana hiari, mnafikiri kwamba hata shetani angeanguka? Aidha au malaika wengine walioanguka pamoja na shetani, mna uhakika kwamba wangelianguka wasingelikuwa na hiari? Kwa sababu wana hiari ndio maana walianguka. Ina maana kwamba kusingelikuwa hiari, hata kama wangelipenda kuanguka, mfano wasingelianguka kwa sababu hawasingeliruhusiwa kuanguka tu kwa sababu hawana hiari. Hivi sijui kama Kiswahili ni kigumu kuelewa. Watu wanaongea mambo ambayo wasioyajua, ambao wanajichanganya wao wenyewe. Nyinyi mnasema kwamba nyinyi muhimu zaidi kuliko hata roho. Wao wenyewe. Nyinyi mnatenda dhambi, hamna roho, kwa sababu mnategemea kuingia katika ufalme wa Mungu ili muone Mungu. Lakini malaika wao wanamuona Mungu kila wakati, ndio kisi mnasema wanamuona Mungu. Sasa ndani ya mafundisho yenu huyu wanaita Yesu anasema kwamba aliye na moyo safi atamuona Bwana. Kwa hiyo aliye na moyo safi, yani unatakiwa kuwa kwanza na moyo safi hapa, alafu kuna kipindi ambapo utamuona Bwana. Ina maana kwamba hata uwe na moyo safi sasa hivi hauwezi ukamuona Bwana. Itafikia wakati ambapo kwa mujibu wake utamuona. Sasa malaika wao bado muda huu wanamuona tu Bwana wa Bwana. Ina maana kwamba wana moyo safi, kwa sababu wasingelikuwa na moyo safi, wao wanasema moyo na mimi natumia moyo. Wasingekuwa na moyo safi, wasingelimuona huyu Bwana wao. Hivi sijui kama unaelewa vizuri. Sasa siona kama mambo yote yako wazi tu ndugu zangu, mnapenda kufanya mambo ya ubishi na hakuna chochote. Kwa hiyo wale wanaowaambia kwamba malaika kwamba ni watumishi wa watu, kwamba hawana hiari, kwamba wao sio muhimu kuliko sisi, hamko sawa. Yaani mmedanganywa, umeingia chapa kabisa. Na wengine wanasema kwamba malaika hawana Roho Mtakatifu. Nyinyi mnafikiri kwamba malaika wana haja ya Roho Mtakatifu? Wao wenyewe ni Roho Takatifu. Tena wapate Roho Mtakatifu wa namna gani wakati wao wenyewe ni Roho Takatifu? Sio roho chafu, ni Roho Takatifu kwa wale ambao hawakuanguka. Kwa hiyo malaika wote wana hiari, wana uhuru wa kufanya wanachokitaka, na ndio maana hapa tutaona hiari ya munganga naye pia, kwa sababu ana hiari hiyo ambayo alipewa, naye pia atatumia hiyo hiari. Ndio maana katika kitabu cha Sangwa Bwana ambayo wataita Tobit sura yake ya 6 mstari wa 1 hadi 2 inasema, maombi yangu na ya Wonje ndiye atakayekuwa mkwe wake baadaye, yalikubaliwa na munganga akatujibu wakati huo huo. Kwa hiyo wakati unapoomba maombi yako, swali ni je, ni nani anayepokea maombi yako? Wakati unapoomba ni nani anayepokea maombi yako? Kwa sababu wale wanaojiita Wakristo wao watasema kwamba Mungu wao ndio anapokea maombi. Yani unapoomba hapa Mungu anasubiri uombe umalize, alafu maombi hayapokezi, ndio? Huyu Mungu wako yuko katika wakati na nyakati, eh? Yani yuko ndani ya majira kabisa. Yani anatazama, anasubiri kwanza watu waombe, alafu angalie bo, okay, mpatie kile.
Haina hata maana. Ni nani anayepokea? Hapa Sangwa Bwam yeye anasema maombi yake yalipokelewa na nani? Na munganga ambaye ni Sunga tena. Akajibu wakati huo huo, roho mwenye nguvu anayejulikana kwa jina la Sunga au munganga Rafaeli, jinsi wanavyoita, alidhihirika katika wakati uliopita ambao ni wakati wetu wa sasa. Na ndio maana nikasema kwamba kuhusiana na maombi mnayoyaomba muwe na ufahamu namna gani utakavyoomba, kwa sababu yeye anasema hapa amekuja wakati ambapo ni wakati wa sasa kwa nani? Kwa Sangwa Bwana, lakini wakati uliopita kwa roho huyo ambaye ni munganga. Kwa hiyo wakati unapoomba majibu yako hayajibiwi kwa muda huu, yaani majibu yako yanajibiwa na yalijibiwa kabla haujaenda kuomba, majibu yako tayari yamesha kuwepo. Sasa haujui kama yako namna gani, ndio maana unatakiwa kuomba. Hilo lieleweke vizuri. Ila ni kwa roho za agizo kula vitu ni mambo hayo tayari yameshapita, hilo mlielewa. Kwa hiyo alidhihirika wakati wetu wa sasa ili kutuponya wote na kuondoa madoa meupe machoni mwangu ili niweze kuona tena. Mganga pia alitakiwa kumwokoa Wonje binti wa Epaka kutoka kwa demon ya kutisha Ededabube na kumpa Nyengene mwanangu awe mke. Historia yake tumeshawahi kuiongelea, ndio maana sitaigusia kwa sababu sio tema ya siku ya leo, lakini historia hiyo tunaijua zaidi sana. Kwa hiyo wakati huu tena pia munganga ambayo utaita Sunga tena, ambayo watatafsiri ndani ya Biblia zao kwa jina la Rafaeli, atakuja tena katika kipindi hicho cha Sangwa Bwami. Ndio maana katika kitabu cha Sangwa Bwami sura yake ya 18 mstari wa 13 hadi 18 inasema, jueni kwamba anayesema hapa sasa ni munganga, anamwambia Sangwa Bwami sasa, kwa sababu wakati alipokuja hakujitambulisha kwamba yeye ni nani. Sangwa Bwami ambaye wataita Tobit hakujua kwamba alikuwa ni mlinzi, hakujua kwamba ni roho wa agizo kula vitu. Alifikiri tu ni mtu tu mweusi tu, ndugu yetu ambaye alikuwa na moyo mzuri tu, ambaye alikubali kumsindikiza mtoto wake mwanaye kwenda kuchukua fedha ambazo alikuwa na ameziacha katika wasi ipasi mikondo, unaona, ambayo tunaita Afrika ya Kusini. Naposema Afrika ya Kusini, naweza kusini mwa Afrika, ili kwamba watu wasichanganye na hiyo Afrika ya Kusini ambao watu weusi wanapigwa pigwa na wengine wenzao kule, n'importe quoi. Sasa akasema hivi, akamwambia jueni kwamba ulipoomba kuna mkato Sangwa Bwana, na kwamba Wonje alipoomba upande wake, ni mimi niliyepokea maombi yenu. Tuliona matendo yako ulipozika watu. Hii pia ndio sababu nilidhihirisha, kuna mabano, muda uliopita ambao ni muda wako sasa, nafunga mabano, ili kukuponya wewe na Wonje binti mkwe wako. Mimi ni munganga. Hii, sasa ndipo sasa akajitambulisha kwao. Sasa walikuwa nafikiri kwamba tu ni kaka yao tu mwingine mweusi kama kawaida. Mimi ni munganga mmoja wa Basangwa Tuba. Na mnajua Basangwa Tuba ni akina nani? Hawa ni kaka zetu ambao wanatisha sana. Basangwa Tuba ndio hao ambao walioangamiza miili na nafsi za demons. Ndio Basangwa Tuba, ndio hizi, ndio hao kaka zetu wakina Sunga, eh? Wakina Sunga, wakina Benengudi, wakina majina mengine yanaanza kuruka kwa sababu yes, Munganga, wakina Munganga ndio hao hao ambao na wakina Mwaye hao ni, sijasema kwamba ni wao, anasema ni kundi hiyo, kama nao wao pia walikuwemo ndani ili kwenda kuangamiza, inawezekana, lakini sijakuwa na uhakika huo. Nasema tu ni kundi la Basangwa Tumba ndio walioenda walioangamiza miili ya kimwili na nafsi za demons. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri. Kwa hiyo akamwambia kwamba mimi ni mmoja, yani miongoni mwa Basangwa Tumba. Mimi Sangwa Bwami na mwanangu nyingine tuliguswa sana na kujawa na woga. Kwa hiyo wakati waliposikia kwamba hii ni roho agizo kula vitu ambayo yuko pamoja nao, akasema tulinamisha vipaji vya nyuso zetu chini, si kwa kumwabudu. Msiogope.
Mlinzi alituambia. Hapo ndipo wakaanza kuelewa. Iweni na amani, mshukuruni Teteh nyakati zote. Nilipokuwa pamoja nanyi pia ilitegemea nami mwenyewe kulingana na hiari ya asili tuliyopewa sisi kutenda na ukuu wote. Kuna mabano, mbali na Teteh hakuna chochote kati ya vyote vilivyopo au visivyokuwepo ambacho ni zaidi ya ukuu wote. Tunafunga mabano kila mara na wakati wowote na enzi kulingana na neno, lakini ni Teteh ambaye mnatakiwa kushukuru na kusifu kila siku ya uwepo wenu. Kwa hiyo munganga akawatambulisha yeye ni nani, lakini pia munganga anaonyesha kwamba yeye kwa hiari yake mwenyewe ambayo aliyopewa, ndio maana akaja ili kuwapatia uponyaji, ili kuonyesha kwamba roho za giza kula vitu ambao wataita malaika, makerubi wote, kila mmoja ana hiari yake ya asili kabisa. Kipengele cha nne, munganga wakati wa ujio unaoonekana wa Jokisabe. Kwa hiyo munganga hakuonekana tu katika kipindi chote ambacho tumesema, lakini pia hata katika wakati wa Jokisabe kuja kwake, kuzaliwa, alikuwepo. Katika ujana wake alikuwepo. Hata wakati mwingine baada hata ya munganga aliwahi kuwepo tu, na ni mmoja kati ya roho zilizomwanzisha Jokisabe. Kitabu cha Kudumanemula sura yake ya 17 mstari wa 2 hadi 3 inasema hivi: wakati wa tohara ya mtoto Mutatedi na Bamululuma Bungula luba, angalia hapa tayari demon imeisha pita, napenda niseme Bamululuma Bungula ni n'importe quoi. No, narudilia kusoma. Wakati wa tohara ya mtoto Mutatedi na Bamululuma mbalimbali, aha, yale ambao wataita malaika, mabao ofanimu, benoni musangisidi funiksi, bebute mudi makerubi, pamoja na Sunga ambayo itaita Rafaeli, Benengudi ambayo itaita Gabrieli, Mene ambayo itaita Mikaeli, ikiwa ni pamoja na roho msimamizi wa uzazi na roho msimamizi wa utangulizi katika hali inayoonekana, walizunguka chumba tulichokuwa na mtoto. Wakati wa Jokisabe hapo, wakati wa kutahiriwa kwake, kikosi chote tena kilishuka pa. Na hapo nikamuita Kudumanemula kutoka kwa maana iliyofichika ya ishara za unabii, na Jokisabe kuna mabano upako kuwekwa wakfu, tunafunga mabano, kutoka kwa maana inayoonekana ya ishara za kinabii. Hili ndilo jina ambalo Benengudi alinipa mimi Eyume kabla sijashika mimba. Kitabu cha Kudumanemula sura yake ya 18 mstari wa 15, ili mjue kwamba Sunga ambaye ni munganga tena alifika, alikuwepo tu katika nyakati mbalimbali za Jokisabe pia. Wakati wa ujana wake wote pia Mutatedi, Sunga, Benengudi, Mwaye walimwanzisha katika maarifa kubwa sana, maarifa yaliyokatazwa na katika siri za mambo yaliyofichika, kiasi kwamba katika umri wa miaka 12 aliwavuruga viongozi wakuu wote wa wasioanzishwa. Ndio maana mtasikia kwamba alikuwa na umri wa miaka 12 na wazee walikuwa na shangaa. Walishangaa kwa sababu kuna mmoja kati ya hao nani Basangwa Tuba ambaye naye pia ambaye ni Sunga Munganga, walikuwepo katika kumwanzisha Jokisabe katika hali inayoonekana. Aha. Kitabu cha Kudumanemula sura yake ya 19 mstari wa 15 hadi 16 inasema hivi: hivyo nguvu na utawala wa kifalme pia uliwekwa kiroho mikononi mwangu. Kuna mabano, neno lilifanyika mwili. Tunafunga mabano. Wakati huo huo Mutatedi, Sunga, Benengudi, Mene na Mwaye walizielekeza mbingu zinazoonekana na kushuka. Kuzielekeza mbingu maana yake ni nini? Kwa sababu kuna mamiliati, mabilioni, mabilioni na mabilioni ya malimwengu. Sasa wakati wanaposhuka, kwa sababu wao wana kimo kirefu kuliko malimwengu, wanatakiwa kujishusha, kujipunguza, ili wawe na size ambao watapita katika malimwengu ili kuingia katika hali inayoonekana. Yes. Kwa hiyo walishuka, walizielekeza mbingu zinazoonekana na kushuka. Mangamba, yani bahari ya kwanza ya awali yenye giza, yenye kivuli, ilikuwa chini ya miguu yao. Kulikuwa na giza nene chini ya miguu yao. Walishuka na kunizunguka.
Kwa hiyo wanawaambia kwamba ndani ya Biblia za kisasa watasema kwamba oh, Yesu wakati Yohana Mbatizaji alipokuwa anabatiza, Yesu naye huyo ho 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 hadi kwa Yohana Mbatizaji. Nini? Ah, napenda unibatize. Ai, Yohana Mbatizaji akasema no, haiwezekani, siwezi kukubatiza. Sasa nafanya hivyo tu. Basi sasa swali watu wanajiuliza, anapoenda kubatizwa huyu Yesu wenu alikuwa na dhambi gani? Kwa sababu kama kweli kweli alibatizwa ndani ya maji, kubalini kwamba huyu Yesu wenu alikuwa mtenda dhambi, na hatutaki maelezo mengine tofauti na haya. Ni hilo tu, kwa sababu ubatizo wa Yohana Mbatizaji ulikuwa katika lengo la kuondoa dhambi. Kwa hiyo yeyote aliyekwenda kwa Yohana Mbatizaji kwenda kubatizwa ni kwa sababu alikuwa mtenda dhambi na anatakiwa kuoshwa, kujitayarisha kwa ajili ya yule ambaye atakuja. Sasa cha kushangaza tena, yule atakayekuja ndio yeye mwenyewe ambaye naye pia anakuja ndani ya maji, oh, ni batizi. Si unaona kama ni mambo ambayo hayako sawa? Kitabu cha Kudumanemula sura yake 22 mstari wa 8 hadi 11 nasema hivi: akaondoka mahali hapo pamoja nasi. Huyo ni nani? Ni Jokisabe. Wanafunzi wake. Jokisabe akaenda nyumbani kwangu mimi Dale. Kwa hiyo ni Dale anayeeleza hapa, ambao wataita nani? Petro, Peter, Kefa, Pierre. Hii ilitokea usiku. Mama mkwe wangu mimi Dale aliyejulikana kwa jina la Milakisan, kuna mabano, aliyesamehewa, tunafunga mabano, alikuwa na homa kali, na mke wangu, kuna mabano, mwanamke mweusi asiyeanzishwa aliyeneemiwa, ndio alikuwa mke wa Dale, alikuwa mwanamke naye pia aliyeneemiwa, kama katika kipindi chetu sisi tungali bado tumeneemiwa, aliyejulikana kwa jina la Dolotiki, yani mrembo wa thamani, ndio maana ya jina lake. Alimuomba Jokisabe aingilie kati kwa niaba yake. Kwa hiyo Dale mama yake mkwe alikuwa na homa kali, lakini hiyo homa ilikuwa inasababishwa na demon ya homa. Kwa hiyo akaomba kwamba Jokisabe amsaidie ili kwamba amponye mama yake mkwe. Kisha akasimama karibu naye akaiamuru ile demon ya homa, na homa ikamwacha. Kuna mabano, chini ya mtazamo wa kutoboa wa mlinzi munganga. Aluba! Yani kwa hiyo Jokisabe anapofanya kitu, nyuma kuna roho ambazo zipo. Kwa hiyo anapotoa hiyo demon, munganga yupo, munganga yupo. Mnafikiri kwamba nani uponyaji unafanyika namna gani? Na kuondoa shetani in Jesus name. Hivyo tu, kama pepo, pepo toka, pepo toka, na inatoka. Acheni maigizo bwana, acheni maigizo. Acheni maigizo, mambo ya kiroho hayana mambo ya mchezo eh? Mnaonyeshwa mambo gisi yalivyo nyuma ya pazia, hamjui. Jokisabe anapofanya kitu pap, nyuma kuna kaka zetu nao pia ambao wako pale wanatekeleza direct. Ewe mnafikiri kitu gani? Ha. Na mara akainuka akatuandalia chakula na vinywaji. Usiku huo huo watu wote waliojulikana kuwa na wagonjwa wenye magonjwa mbalimbali wakawaleta kwake. Jokisabe alimponya kila mmoja wao kwa kuwawekea mikono kiroho, kuna mabano, chini ya mtazamo wa kutoboa wa munganga mlinzi. Kwa hiyo unapokuwa mgonjwa wewe na neno likaruhusu kwamba upate kutibiwa, kupona, jua kwamba kuna nyuma roho ambayo yuko pale, mtazamo wake wa kutoboa uko pale, munganga ambao utaita sunga. Lakini hapa ni munganga kwa sababu ni upande huo wa uponyaji kuhusiana na magonjwa. Kudumanemula sura yake ya 63 mstari wa 2. Hapa pia ni Eyume ambaye ni mama yake wa Jokisabe katika linaonekana, naye pia ataelezea wakati atakapoondoka. Pia Sunga ambaye ni munganga tena atakuwepo. Kwa hiyo ni historia ambayo hamwezi mkapata ndani ya Biblia za kisasa kuhusiana na huyo ambaye wataita Rafaeli. Hawawezi wakawaelezea ni lini alitokea, hakuna. Kitabu cha Kudumanemula 63:2 nasema, mimi Eyume niliona kiroho safari yangu ya kwenda katika hali isiyoonekana kabla haijatokea. Hivyo usiku mmoja mimi Eyume nilijikuta peke yangu chumbani mwangu, kuna mabano, kwa maana Kolaita hakuwa pamoja nami chumbani, tunafunga mabano, nikiwa mzee sana, Ndipo Bamululuma Bakombedi ambao mtaita malaika walinzi, yani mtaita malaika walinzi Bamululuma Bakombedi wangu wangu wangu, hapana watu wengine, ili kuonyesha kwamba mtu mweusi anapotembea kulingana na ukweli wa neno la Kiluba tite, kuna malaika wa kwake ambao wako pamoja na yeye. Ndio maana kila mtu mweusi anapozaliwa ana nyota yake, wala na nyuma ya nyota kuna roho, yani ambao wataita malaika. Je, huyo roho anafanana na wewe? Alama ya kuuliza, na msiniulize kwa sababu sina ufunuo huu. Kwa hiyo ndipo Bamuluma Bakombedi, yani malaika walinzi wangu, pamoja na Sunga. Sunga tena alikuwepo pia, Bene Ngudi ambayo itaita Gabriel, Mene ambayo itaita Mikael na Mwaye Uriel walinitokea na kusema, Eyume, mwanamke wa kipekee na jasiri, umetimiza kikamilifu utume wako katika hali inayoonekana. Kwa hiyo ni wakati ambapo Eyume naye pia alinyakuliwa, ambayo utaita Maria mama wa Yesu. Ah, Maria mama wa Yesu, n'importe quoi, Maria mama wa Yesu hajawahi kuwepo huyo. Aliyekuwepo alikuwa ni Eyume ambaye alimzaa Jokizabe. Kwa hiyo hii ndio historia ya Munganga ambaye tena ni Sunga watakayemuita kwa jina la Rafael, kwamba kwelikweli alitokea katika linaonekana, alitoka mara kadhaa kama jinsi mnavyoona, lakini historia ambazo walio wengi hawawezi wakaelezwa ndani ya hizo dini zao. Sasa wito wangu ni huu, ndugu zangu, nikupenda kuambia kwamba hatupo katika muda wa kupenda kuwacheka aweza kuwaona kwamba nyinyi hamko sawa, kwamba hamna akili. Hapana, kwa sababu na mimi nikiingia katika hiyo hali nitakuwa kama vile niko mwongo, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa kama nyinyi. Tuseme ukweli, kabla ya ukweli huu haujaja hujanifikia, nami pia nilikuwa kama nyinyi. Nilikuwa mwanadini kabisa mzuri katika ubaya nilikuwa nabobea kabisa katika hili, lakini ilifika wakati ambapo roho yangu, moyo haukuwa unatulia kuhusiana na mambo kadhaa niliyokuwa nayaona, na nikapata hiyo neema kusikia kwamba hao watu weusi ndio taifa ambao wanasema la Mungu. Hilo ni jambo ambalo lilinifurahisha sana, lakini nilitafuta sasa namna gani nitapata hiyo historia ili nijue kulikuwa namna gani sisi watu weusi ndio taifa. Sikupata kabisa, ndugu zangu. Watu walikuwa wanasema hivi, ni watu wawili kabisa, ila neema tu iliwahi kutokea, sijui ni namna gani. Niko tu kwenye mtandao wa kijamii ndio nikaona video moja, nasikiliza, namsikia mmoja mwanaume, nikasema ah, huyu anaongea Kifaransa, nasema huyu angalau huyu anaongea hata afadhali, haya maneno anayoongea yanaleta mantiki. Nikaanza kumfuatilia, na kumbe ndio huyu ambaye kwa sasa hivi ambaye tunamuita ambaye ni mzaliwa wa pili, ambaye ni Zura 100. Kwa hiyo sio kwamba labda hivyo ndivyo neema ilivyonijia. Nikaanza kusikiliza na sikumkubali kwa sababu ni kwamba ni mzaliwa wa pili, na hata hilo somo la mzaliwa wa pili alikuwa bado hajalitoa, ni baadaye ndipo akasema hivyo. Lakini hata wakati aliposema hauna hata wasiwasi kusema kwamba kwa sababu mambo anayoyaongea sio mtu wa kawaida ambaye anaweza akayaongea, kwa sababu mambo anayoyaongea hakuna mtu mwingine ambaye ameshawahi kuyaongea katika dunia hii. Yeye nawaambia hakuna, na hawezi akatokea katika kipindi hichi. Kwa hiyo ndugu zangu, msiwe na wasiwasi, msiwe na woga, msijiulize mambo mengi kwamba labda ni Freemason ambayo imekuja hiyo. Wengine ambao mkikubali kweli sasa hivi mtakuta wazazi wetu wanawaambia kwamba nyinyi watoto mmesha kubali mambo ya kishirikina, mnaenda kuchukua dhani dini za Freemason, angalia gisi walivyo, mtatoa watu kafara, bla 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 bla. Mtu anapoumwa ndani ya nyumba yenu utaonekana kwamba ni wewe ndio sababu. Ukitokea kwa mfano hizo ambazo wanaita ajali, mtu amefariki, ni imani lenu ndio imefanya mtu afariki. Tafikiri labda hizo ajali zao hazijawahi kutokea kabla hata ya sisi kuwa katika ukweli. Hapana kukata tamaa. Hizo ni demon ambazo zinapenda urudi nyuma. Usikubali hayo, umeshachagua njia ambayo ni sahihi, hata wao wenyewe wanajua hivi. Usiwe na wasiwasi. Hapa mnafunzwa utakaso. Katika hizo dini zote hakuna utakaso huko. Tulikuweko huko miaka na miaka, mambo ya utakaso ilikuwa ni hadithi eleza tu. Wekeni sadaka, wekeni hili, haya tu ndio mambo, mtapata mafanikio. Haleluya, amen. Weka simu juu na weka simu juu, Mungu ingiza pesa. N'importe quoi. Loba anaendelea kujitukuza.